Mtazamaji wa Sibuka TV, ninakukaribisha katika kipindi chetu cha jamii na maadili, na somo hewani itakuwa ni kumalizia somo langu kuhusu kufanya kazi. Baada ya kuzifundisha fursa za kazi, leo nitajikita zaidi katika namna kuzilea hizo fursa. Kwa hiyo naomba uwe na mimi saa nzima hii ya faida kwangu na kwako, utapata kitu. Kabla sijaanza ni kuombee. Baba Mungu mtakatifu, nakuja mbele zako na mtazamaji huyu mwaminifu amejenga hamu na shauku na kiu na njaa ya kutaka kujua kitu gani leo nitasema naye, na mimi umenijalia kuwa na mambo mema mazuri ya kumsaidia na kunisaidia mimi mwenyewe. Leo tunapokwenda kumalizia somo letu la kufanya kazi, nikiendelea na fursa za kazi nimemaliza, lakini namna ya kuzilea hizo fursa, nategemea msaada wako. Ninaomba unisaidie yote ulionipa kwa ajili ya mtazamaji huyu niyalete, naam, zaidi sana unikumbushe pale ninaposahau, tupate faida. Karibu useme nasi kupitia kinywa changu, nitumie kama chombo chako kwa ajili ya faida ya msikilizaji na mtazamaji huyu, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Ndugu yangu, karibu niendelee. Kama nilivyokuambia, Mungu amenisaidia ili somo nalimaliza kabisa. Kufanya kazi ni agizo la Mungu na ni heshima kwa mtu yoyote, wala sisemi Mtanzania yeyote, mtu yeyote ambaye ana shughuli ya kufanya na kujiingizia kipato na kumpelekea kwenye hatua ya kujitegemea badala ya kuwa tegemezi kwa mtu yoyote, ana heshima kubwa katika jamii. Kwa hiyo utakumbuka maneno yangu ya kwanza nilisema, katika kila kazi mna faida. Hiyo ni Mithali sura ya 14 mstari wa 23. Anasema katika kila kazi mna faida, bali maneno ya midomo huleta hasara tu. Nimesema tena ni Mithali sura ya 14 mstari wa 23. Kwa hiyo kama Mungu anatuambia kwamba katika kila kazi mna faida, nikasema hakuna sababu ya kuchagua kazi kusema kweli, lakini kazi inayokutukanisha wewe na kazi inayomtukanisha Mungu, hapana, achana nayo, tafuta nyingine ambayo ina heshima, lakini hata kama ni ndogo ni kubwa, lakini chochote kiingie. Na Waswahili wanasema mkono uingie kinywani, basi na Mungu atakuvusha kutoka kwenye hilo kazi ndogo au hicho kipato kidogo, utakuwa utaongezeka. Na ndio maana nilitoa ushauri mwingi sana wakati nazifundisha hizo fursa za kazi. Niliposema fursa ya kwanza ni kufanya kazi za nyumbani, nilifafanua sana. Kama hukunipata vizuri, nina tabia kutoa namba zangu za simu bila uchoyo mwishoni pale, unisikilize kwa makini. Lakini hiyo ni fursa ya kwanza, nilisema kufanya kazi za nyumbani. Tumejifunza juu ya Yusufu mambo mengi tu. Lakini fursa ya pili nikasema ni kilimo na ufugaji. Tulijifunza kwa Isaka na tukaona amekuwa mtu mkubwa sana from nowhere niseme. Yaani watu hawakutegemea, lakini akawa ni mtu mkuu, ikasema mkuu sana, akaajiri watumwa wengi na akawa na ng'ombe na mifugo na vitu vya namna hiyo. Tulisoma katika kitabu cha Mwanzo, kama unakumbuka, Mwanzo sura 26 mstari wa 12 mpaka wa 14. Kumbuka nakupa mrejesho ili niingie kwenye namna kuzilea fursa. Alafu fursa ya tatu nikasema ni biashara na ujasiriamali. Katika hilo, kabla sijaenda mbali, niliomba serikali yangu sikivu inisaidie kuwalea au kuwawezesha walimu wa ujasiriamali watumwe nchi nzima kufanya mikutano ya hadhara, sio kwenye mahoteli. Mahoteli watu viingilio hawana, mtu hana kazi, kiingilio 10,000, ada 10,000 anapata wapi? Kwa hiyo serikali ikiwawezesha hawa wafanye katika viwanja vya wazi na zitangulie burudani za kuita watu, maandalizi, tamasha. Basi wakisha burudisha hapo, tunaingia walimu sasa wa ujasiriamali, watu watapata faida. Wakitoka hapo wa Tanzania na vijana ndio walio wengi, basi wanachowezeshwa serikali ni kufungua milango wakapata mitaji wakajitegemea. Na kama mtu amesomea kazi fulani, amepeleka maombi hapa na pale, basi anasubiri akiwa mahala fulani kuliko kusubiria nyumbani au kusubiria vijiweni. Lakini nikasema katika hilo kwenye biashara kwamba mpango wa Mungu ni ile kidogo kidogo.
Ile dhana ya watu kutafuta shilingi kuzaa shilingi inachelewesha maendeleo. Maadamu biashara yako hakuna hasara katika unavyouza hiyo bei, we uza. Mwambie lete hela yako. Hiyo lugha naisikiaga kwa watu fulani fulani, ni nzuri. Unakwenda unakuwa sema lete hela yako. Safi kabisa. Hajapata hasara na wewe unaondoka umefurahi mteja, na unafanyika kuwa tangazo kwa ajili yake. Unaambia jamani, hapo bei iko vizuri. Huyu jamaa ana kauli nzuri na bei yake nzuri. Lakini fursa ya nne ni kazi za mikono. Kazi za mikono na ufundi ni mlango wa kutokea pia. Nikupe maandiko chapuchapu kutoka sura ya hapana, Mithali ile sura ya 31, tusome mstari wa 10. Taruka nisome na wa 13. Mithali ile sura ya 31, naomba unisikilize kwa makini upate kitu hapo kuhusu hii fursa ya nne, kazi za mikono na ufundi. Kazi za mikono na kazi za ufundi ni mlango wa kutokea kabisa. Mstari wa 10, Mithali 31 mstari wa 10 anasema, mke mwema ni nani awezaye kumuona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Mstari wa 13, hutafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo. Mstari wa 19, narukaruka hii niingie kwenye kipengele cha leo. Hutia mikono yake katika kusokota na mikono yake huishika pia. Mstari wa 22, sura hiyo hiyo ya 31, anasema hujifanyia mazulia ya urembo, mavazi yake ni kitani safi na urujuani. Mstari wa 24 anasema hufanya nguo za kitani na kuziuza na huwapa wafanyabiashara mishipi. Anakuwa supplier kwa wenzake. Huyu anayefanya kazi ya kusokota, kazi ya kushona mazulia, kazi ya kufanya kazi ya mikono. Upate nafasi usome sura ya 31, soma yote na kuruhusu usome yote mpaka mstari wa 31, sura nzima. Mimi nimerukaruka kuokoa muda, lakini utapata vitu vingi sana pale anaongelea kuhusu mke mwema, wanawake wengi waliokubalika kwa waume zao. Mahali pengine amesema hata mume wake hufikia mahali pa kumwamini. Anasafiri anamwachia funguo zote za nyumba. Lakini kuna wanawake sio waaminifu. Alafu kama ni mzigo pale nyumbani hazalishi chochote, huyu mwanaume akisafiri gari anaifungia gereji, anaenda zake. Alafu anafunga store zote zinafungwa na kubakizia funguo wa chooni tu basi. Nini? Mzigo, alafu zalishi chochote. Ni wakati nafundisha ndoa, mnakumbuka nisema kila mwanandoa awe na shughuli yake halali ya kujipatia kipato ili iwepo amani katika ndoa. Ndoa ni gharama, ndoa ni kusaidiana. Ule mtindo wa zamani nadhani hauna kazi tena. Mama wa nyumbani haipo tena. Mama jitahidi sana uendelee kunisikiliza sehemu iliyotangulia, nadhani umeipata. Kama ukuipata unipigie simu nikumegee. Lakini katika hiyo kama serikali itanisaidia pia kurejesha hivi vyuo vyenye elimu hiyo. Mimi nakumbuka Homecraft zamani zilikuwa zinasaidia sana, zirudi Homecraft. Ni kweli VETA ipo, vyuo vya ufundi vipo, lakini Homecraft imesaidia sana watu wengi kujitegemea. Zingerudi hivyo vyuo kama hivyo, inaweza ikasaidia watu kuwa na taaluma ya ufundi na kazi za mikono, kazi za kusokota. Hatuvioni, ndio maana nimesema kwa mkazo, hatuvioni vitambaa vya kufuma, hatuoni mikeka yenye urembo. Tuna mikeka tu ya ovyo ovyo tu ya kawaida tu hivi ya kuanikia unga hata mgeni anakuja huwezi kuuweka maana hauna urembo wowote, vitu havina ustadi kabisa. Hata saa nyingine tulikuwa wanatengeneza wazee wa zamani, wanatengeneza hata vihenge vya kuwekea mazao, mikono, kazi ya mikono. Lakini ya tano na ya mwisho sio kwa umuhimu, ziko nyingi tu, ni ile fursa ya kazi za ofisini, kazi za kuajiriwa na taaluma. Hizo nazo ni muhimu sana watu wakajua kama ni fursa. Kama ikiwezekana ukapata neema hiyo ikakushukia ukaajiriwa mahala, ni haki yako kabisa na ni fursa mojawapo, na Mungu ndio mpango wake. Ukisoma Mithali sura ya 29 mstari wa 2, Mithali sura ya 29 mstari wa 2, Biblia inasema kwamba mwenye haki akiwa na amri watu hufurahi. Mwenye haki akiwa na amri watu hufurahi.
Lakini mtu mwovu anapotawala watu huugua, kwa maana ya kwamba kazi za amri, kazi za kutawala ni kazi za elimu hizo. Tukirudi tena huko, mshike sana elimu, mkamate, usimwache aende zake. Hiyo hakuna mtu atapata UDC bila kuwa na degree labda. Hakuna mtu atapata udaktari bila kusomea. Hakuna mtu atapata uinjinia bila kusomea. Kwa hiyo elimu inatangulia huko, lakini pia hapa nadhani ni mpango wa Mungu. Watu wakipata nafasi za kuajiriwa, fursa tayari ipo, lakini hizo ziko chache, ndio maana tunajikita kwenye hizi fursa zingine. Na Warumi sura ya 13 mstari wa kwanza anaposema watu anawaagiza kutii mamlaka zote, kutii wenye mamlaka. Ina maana mamlaka, mtu hawezi kupata mamlaka kama hayuko kwenye kazi fulani, kama ni ofisi ya serikali, kama ni shirika, kama ni kampuni, kama ni taasisi, lakini ni mamlaka. Kama ni chombo cha ulinzi, cha usalama. Sasa watu hao ni fursa pia. Warumi 13 mstari wa kwanza utakuta hilo neno. Lakini ukisoma Wafalme wa Pili ile sura ya 4 mstari wa 8 utakutana na mama mmoja anaitwa Mama Mshunami mwenye cheo. Huyu mama ni mwanamke, kama wanawake mnanitazama, mnanisikiliza, mwanamke mwenzenu alikuwa na cheo. Anatamkwa kwenye Biblia mwanamke mwenye cheo. Sasa hawezi kupata cheo bila kusomea. Kwa hiyo nachomekeza hapo, wasomesheni watoto wetu wa kike. Kama mama, baba, wazazi mna mabinti hapo, kumsomesha binti ni ukombozi wa familia nzima na taifa letu. Badala ya kuwanyanyapaa, kuwahimiza waolewe, kuwahimiza hata akiolewa aolewa na elimu yake, aolewa na kazi yake. Na nimekwisha sema hapa, kila mwanandoa awe na shughuli yake halali ya kujipatia kipato. Hata nilipotangaza au nilipofundisha hizi fursa za biashara, za kilimo, za nini, lakini pia inahitaji elimu. Mtu kama hana elimu yoyote anaweza kanunua mbolea ambayo imeshapitwa tarehe, expire date imeshapita, unanunua mifuko ya mbolea tena unapunguziwa bei. Mama, chukua mifuko, tumepunguza bei, kumbe imesha expire, haitasaidia. Hujui kusoma, ni shida. Kwa hiyo hayo yanaenda pamoja, yanaenda pamoja. Kijeshi tunasema inakwenda concurrently, inakwenda pamoja, inategemeana. Sasa nifundishe kuhusu namna ya kuzilea hizo fursa. Namna ya kuzilea hizo fursa. Jambo la kwanza, ninaomba kila mtu atambue kwamba hiyo fursa uliyopewa sio kwa sababu umesoma sana, sio kwa sababu unajulikana mahali fulani hivi, sio kwa sababu bosi fulani ni kabila lako au dini yako. Ni neema ya Mungu. Fursa hizi tunazipata kwa neema ya Mungu. Hatumpi rushwa. Mungu wetu ni Mungu mkuu, hapokei rushwa wala hapokei kitu kwanza ili afanye. Hashauriwi na mtu, lakini anatukirimia kila mtu jinsi Mungu anavyoona inafaa. Mlango unafunguka, unapata hiki. Mlango unafunguka, unapata hiki. Hilo kwanza watu walifahamu. Hilo nalitanguliza kwa sababu mwishoni nitashauri wasije wakamsahau Mungu. Mtu akajihesabia haki kwamba ni kwa elimu yangu, kwa uwezo wangu nimefanya hivi na hivi. Kwa hiyo ibada za nini bwana? Unajua sisi wenye shughuli zetu ibada nadhani ni kwa watu majobless. Hizi kwaya hizi ni kwa ajili ya watu hawana kazi. Hii mikesha hii ni kwa ajili. Sasa ukishafika huko unamchokoza Mungu. Nitakupa maandiko hapa, Mungu ana uwezo wote wa kukuondoa kwenye hiyo fursa. Kwa hiyo kuzilea hizi fursa, kwanza, la kwanza kabisa tambua ni neema ya Mungu umepata hiyo fursa. Ukishajua hilo utakuwa na adabu kwenye hiyo fursa yako. Mstari wa 33 mpaka 35. Biblia inasema namna hii: jinsi zilivyokuu utajiri na hekima na maarifa ya Mungu, hukumu zake Mungu hazichunguziki, wala njia zake hazitafutikani. Maana ni nani aliyejua nia ya Bwana mpaka ukapata hiyo kazi, hiyo nafasi? Au ni nani aliyekuwa mshauri wake? Au ni nani aliyempa yeye kitu kwanza naye atalipwa tena? Naona sasa ukishasoma hivyo, ndugu yangu naye nitazama na kunisikiliza, ujue kabisa ninapokufundisha kuzilea hizi fursa na kuzitunza, la kwanza mtambue Mungu kabisa. Mwisho nitasema usimsahau. Hapa nasema utambue ni Mungu, mpe Bwana utukufu. Usijipe utukufu, usimpe baba yako utukufu, Usimpe mtu yoyote utukufu eti ndio ukapata hii na hii na hii. Mpe Mungu utukufu. Amefungua mlango, akakukutanisha na huyu, akakukutanisha na huyu, akafungua mlango ukapata. Lakini namna ya kulea sasa, jambo lingine, kabla hujaenda kwenye fursa yako yoyote, iwe ni kilimo, iwe ni ufugaji, iwe ni ofisi, iwe ni biashara, mkabidhi Bwana kazi zako. Anasema umkabidhi yeye kazi zako kwa sababu yeye ndiye yote katika yote. Na ukisoma Zaburi 127 mstari wa kwanza, yeye anasema Mungu asipojenga nyumba, yeye ajengaye afanya kazi bure. Na Mungu asipoulinda mji, yeye anayelinda anakesha bure. Kwa hiyo Mungu anahusika sana katika mambo yetu haya. Kwa hiyo ukiamka asubuhi, mkabidhi. Hiyo ni Mithali sura ya 16 mstari wa 3. Mithali sura ya 16 mstari wa 3. Biblia inasema mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako, mipango yako itathibitika. Unamkabidhi kwa maana ya kwamba kwanza unamshukuru. Unapoamka asubuhi chwap ukaiona siku hivi. Usikurupuke kwenda kupiga mswaki, kunywa chai, kuvaa, kuondoka. Mungu anataka umpe nafasi. Mfanyie ibada fupi. Kama unajua kawimbo kokote ukaimba, hata kama ni beti moja, alafu umshukuru kwa kukulinda usiku kucha. Usiku ni vita, usiku ni mrefu sana. Ninyi wote ni Watanzania, wote ni wanadamu kama mimi, mnajua ndoto zinakuja, tuzialiki zije. Inaweza ikaja nyingine natishia, yani mpaka unaona kama umeshakufa, lakini unashangaa asubuhi umeamka. Au unatumbukia kwenye shimo refu halina mwisho. Kama una mwenzako umelala naye unasikia we na bamfire, yani alikuwa nimekufa na bamfire hujafa, upo. Alafu anauliza hivi hapa niko wapi? Yani anahamishwa kabisa, ndoto ya kutegemea. Hapo ndipo utamheshimu Mungu kwamba ni vita. Shetani anatafuta watu awaangamize. Kazi ya shetani ni kuua, kuchinja, kuharibu, kuiba. Kwa hiyo hana huruma na mtu yoyote. Ndio maana mahali pengine tunapofundisha tunasema hata ukijipendekeza kwake hana huruma na wewe. Kazi yake hawezi kuisahau: kuua, kuchinja, kuharibu, kuiba, kunyonga kabisa. Kwa hiyo usiku ni kutafutana, ni kunyang'anyana tu, ila ulinzi wa Mungu upo. Ndio maana kabla hatujalala, mimi kama mwalimu, kama mchungaji, nashawishi fanyeni ibada. Mzifufue ibada za nyumbani usiku kabla mjalala. Muombe Mungu, mpe nafasi ibada, nyimbo za kutosha, neno la Mungu mtu asome au mfundishane. Muishie sasa kuomba kwa kirefu sana, ibada kubwa ya maombi. Mnafunga hila zote za shetani kabla mjalala, mnavunja mipango yote ya shetani, mapepo mnakemea kila kitu, mnazungushia ulinzi wa Mungu, mnazungushia damu ya Yesu hapo. Malaika wa Bwana wanazunguka, unaomba kabisa malaika walio hodari wa vita waizunguke nyumba yako. Zungushia bahari ya mbingu, zungushia moto wa mbingu. Kila atakayekuja hapo na nia mbaya agarikishwe humo, hata faulu. Akitoka na wasimulia wenzake, para papitiki. Umeona? Sasa ila kushiba na kulala, mnaenda kulala kama vile hapana, hapana. Alafu katika hilo nashauri hizo ibada zifanyike kabla ya kula. Shetani sio mjinga. Kama umeshashiba una toothpick, ndio naomba Baba Mtakatifu, naona nakushukuru Baba. Unaweza ukashtukia unamtaja shetani badala ya Mungu. Sasa zifanyike kabla ya kula. Watu watalala usingizi, utabaki wewe mwenye nyumba hata na wewe ukalala, mkaja kuamshana baadaye, mnaamshwa na mlinzi. Jamani, mbona kimya? Wote tumelala, lakini mlikuwa mnaomba. Nimechomekeza tu, hiyo sio somo lake, lakini nasema kujikabidhi ni asubuhi. Unapoamka mshukuru, alafu jikabidhi kwamba huko unakokwenda Baba, naomba nitangulie, sijui yaliyopo. Na kama ni kazini, wafanyakazi wenzako, kama ni biashara, majirani zako, wafanya biashara wenzako, wateja wako, mlipoagana walikushangilia, walikushukuru, bwana tutaonana kesho Mungu akitujalia. Lakini ulipoondoka wakaanza kujadili, wewe haupo. Huyu jamaa vipi bwana? Wateja kwake tu, kwake tu. Huyu amekuja kujaje huyu? Anajitokeza mtu fulani wa kabila fulani anasema hiyo kazi niachie mimi, ndiye atajua kwamba wa nini kabila na silitaja, sema ndiye atajua kwamba wa nini ni watu gani, mimi hii kazi niachie. Anaposema hii kazi niachie, anaenda kukushughulikia. Sasa basi, unapojikabidhi asubuhi ukaomba Bwana akutangulie huko, anapangua hiyo mipango. Ndio kujikabidhi. Baada ya kumshukuru, unaomba ulinzi huko uendako, Lakini unaomba pia kibali, kwa sababu wateja, kama ni biashara kwa mfano, kumbuka nafundisha namna ya kuzila hizi fursa. Sasa wewe pima hiyo fursa ulio nayo. Kibali hakisomewi, hakinunuliwi popote. Kibali anatoa Mungu mwenyewe jinsi aonavyo inafaa. Pia nitakupa maandiko hapa uone. Anachopenda sana Mungu ni kumtumainia yeye kwa moyo wote badala ya kuzitegemea akili zetu wenyewe. Alafu nitakupa maandiko. Alafu kumkiri yeye wakati wote kwamba yeye ndiye amefanya, yeye ndiye amefanya. Usiseme bahati nzuri hii bidhaa imekaa muda mrefu hapa, leo bahati nzuri bwana, mteja ametoka sijui wapi, hata amekuja amechukua vyote. Bahati nzuri. Hakuna bahati nzuri katika mambo haya. Mtaje Mungu. Jamani, hii bidhaa nilikuwa nayo siku zote, lakini Mungu sio mwanadamu. Amemleta mtu mmoja, yani amechukua zote. Jamani, huyu Mungu huyu sijui nitampa nini. Na mimi nasema toa sadaka ya kumshukuru basi. Hilo somo litakuja siku nyingine. Lakini kujikabidhi, nimeshakupa maandiko hayo, lakini unaomba ulinzi badala ya kujitumainia. Unajua ukisoma Yakobo sura ya 4, kuna watu wanajitumainia mambo yao wenyewe na kujitahidi kumwacha Mungu pembeni, wakajihesabia haki sana. Sikiliza Yakobo sura ya, nikusomee Yakobo sura ya 4 mstari wa 13 mpaka wa 14, mistari miwili tu inatosha nadhani kwa ajili ya kuokoa muda. Ninyi msemao leo au kesho tutaingia katika mji fulani na kukaa humo mwaka mzima na kufanya biashara na kupata faida, walakini hamjui yatakayokuwapo kesho. Uzima wenu ni nini? Maana ninyi ni mvuke uonekanao kwa kitambo, kisha ukatoweka. Badala ya kusema Bwana akipenda tutakuwa hai na kufanya hivi na hivi, lakini badala yake anasema mnajivunia vitu kama hivyo. Ameendelea kusema. Sasa mimi niseme kwamba kujikabidhi nako kusema mimi ndio huko kumpa Bwana utukufu, ukaomba na ulinzi uko uendako, ukasema Bwana akipenda. Bwana anapenda atajwe, apewe nafasi yake kabisa. Bahati nzuri haipo, bahati mbaya haipo, ni Mungu amefanya, ni Mungu amepigana vita hii ukatoka. Umeona? Alafu na hiyo ukiona ulinzi anaotuwekea Mungu, sikiliza Kutoka sura ya 23. Ulinzi unapojikabidhi kwake, alafu omba akupe ulinzi, omba akupe kibali kwa maandiko haya ambayo mimi nakupa. Unapoomba kumbuka tunakwenda kwa hoja. Kwa hiyo mkumbushe Bwana, ulisema utanipa ulinzi 1 2 3. Kutoka sura ya 23 nikusomee mstari wa 20 mpaka 22. Neno la Mungu linasema namna hii. Kutoka kitabu sura ya 23 mstari wa 20 mpaka 22 anasema hivi: tazama, mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale palipo nilipokutengenezea. Lakini jitunzeni mbele yake, muisikize sauti yake, wala msimtie kasirani, yani msimtende dhambi, yani msitende dhambi, mjitunze. Maana hata wasamehe makosa yenu, kwa kuwa jina langu limo ndani yake. Lakini ukiisikiza sauti yake kweli na kuyatenda yale ninenayo mimi, ndipo mimi Mungu nitakuwa ni adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao. Ndio nikasema wale wanaopanga mipango mibaya juu yako, mmoja anasema niachie mimi, atatangulia yeye kuondoka. Mimi nakwambia kama una tabia ya kujikabidhi na kuomba Mungu akupe ulinzi. Biblia inasema watachimba mashimo, watatumbukia wenyewe. Watakuja kwako kwa njia moja, watatawanyika kwa njia saba. Na Isaya 54 ule mstari wa 17 anasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa. Na huu ni urithi kwa ajili ya watumishi wa Bwana. Sasa katika hilo unaweza ukaona nina maana gani. Jichomekeze hapo. Lazima uishi maisha ya kumcha Mungu ili biashara zako na kazi yako iende vizuri. Na fursa yako ni katika kuilinda na kuitunza, ni pale unapotembea na Mungu pamoja. Hiyo nadhani nitakuwa nimeeleweka vizuri. Utakwenda pia usome mwenyewe hiyo Mithali sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Utakuta andiko pale kuhusu kupata kibali mbele za watu na mbele za Mungu.
Utakapokuwa umetembea katika uwepo wa Mungu na katika kuzishika amri zake na kutembea katika amri zake. Kwa hiyo hiyo ni fursa, namna ya kuilea fursa yako ni njia mojawapo ya kwanza. Nipumzike, nikirudi niendelee na ya pili na ya tatu. Mimi najua leo Mungu atanisaidia, tutafika mahala pazuri. Nije nikuachie sasa namba zangu, nipigie, niulize maswali, unipe hata mawazo, maoni. Nipumzike kidogo, usiondoke. Narudi baada ya muda sio mrefu. Mtazamaji wa Sibuka TV, karibu sasa katika sehemu ya pili baada ya mapumziko. Nimekuahidi kwamba nakufundisha kuhusu namna ya kuzilea hizo fursa za kazi ambazo nimekwisha kukufundisha tayari. Na namna pekee niliyosema hapa ni kwanza kumkabidhi Bwana hiyo fursa yako kabisa. Unamkabidhi Bwana kwa sababu anahusika kwa sehemu kubwa, niseme kwa sehemu zote kabisa. Kama nilivyokuambia, asipolinda mji anayelinda anakesha bure. Asipojenga nyumba anayejenga anafanya kazi bure. Amesema katika Zaburi 127 mstari wa kwanza. Lakini namna nyingine ya pili au ya tatu, namna ya kulinda na kulea fursa yako ni bidii. Bidii. Bidii katika kazi, na kinyume cha neno bidii ni uvivu. Hakuna mtu atakayeweza, hata kama umeajiriwa, atakayekubali kuajiri mtu mvivu, hayupo. Atapenda mtu mwenye bidii, na hata kama ni kazi ya kujiajiri, ukiifanya kwa uvivu na ulegevu, hakuna kitu kitakachotokea. Lakini wenye bidii, tutasoma maandiko hapa, wana sifa nyingi sana. Utajiri ni haki yao kabisa, kupandishwa vyeo ni haki yao kabisa kama wameajiriwa kabisa. Yani unakuwa aliyekuajiri hatumii nguvu nyingi kutafuta namna gani akupandishe cheo. Bidii. Hata kama atalazimika kubana matumizi, watabanwa wavivu. We mwenye bidii utaendelea. Mimi nakwambia, hata kama imelazimika wote kuondoka, anakwambia usiende mbali, na fanya utaratibu, utarudi. Na mimi nimeshuhudia kabisa nilipotaja ile fursa ya kufanya kazi za ndani, za nyumbani. Mtu anahama na mfanyakazi mkoa hadi mkoa. Wafanyakazi wa serikali na makampuni na mashirika mnaniunga mkono. Unakuwa na mfanyakazi wa nyumbani pale, unahamishiwa Iringa unaenda nayo, unahamishiwa Mbeya unaenda nayo, unahamishiwa Tanga unaenda nayo, unahamishiwa Bukoba unaenda nayo, mpaka anakuzeekea, mpaka alikuwa kijana mdogo anafikia kuoa, lakini bado unajitolea, unasema mahali nitalipa mimi. Unawaomba wazazi wake uchukue hiyo nafasi. Samahani wazazi, huyu mtoto sina cha kumpa, lakini naomba nimlipie mahali. Ni bidii. Bidii, mimi nitakusomea hapo utaona. Kwa hiyo kama wewe ni mvivu katika fursa yoyote, tegemea kufeli wakati wowote. Kama ni biashara, tegemea kufilisika wakati wowote na kufunga kabisa. Na kama umeajiriwa sehemu, jiandae kuteremshwa cheo, jiandae kufukuzwa. Au kama kuna mawilaya au maeneo ambayo ni ya adhabu, utapelekwa. Kuna maeneo ya adhabu kabisa. Huko nani ya peleka huyo huko. Akome kabisa, atajifunza huko. Sasa hapo ujue hali sio nzuri. Kwa hiyo bidii ni namna pekee ya tatu au ya pili au ya tatu, niseme hivi maana nimeshasema mbili, ya kulinda hiyo fursa yako. Hakuna mtu atamchukia mwenye bidii, hata kama sio kabila lake, sio dini yake, si chochote, lakini bidii inajenga mazingira ya wewe kukubalika kuendelea, au kama ni umejiajiri kuendelea na kufanikiwa. Mithali sura ya 10 mstari wa 4, Biblia inasema namna hii, bidii. Anasema Mithali sura ya 10 mstari wa 4, Atendaye mambo yake kwa mkono mlegevu huwa masikini, bali mkono wake aliye na bidii hutajirisha. Umeona hiyo? Inajieleza yenyewe. Narudia, Mithali sura ya 10 mstari wa 4, atendaye mambo yake kwa mkono wa ulegevu hivi tunashindwa kukuita shoga kwa sababu hujatangaza, lakini watu wanakuelewa vibaya. Kila kitu umelegealegea, tumelegealegea. Au umefika sehemu ya mjaanza kazi, wewe ni wakusikitika. Hata unaulizwa, ndugu yangu, umepata habari gani mbaya? Sema kwa kunionaje? Kwa kuonaje sasa hii hali mbona iko sio yenyewe. Lakini mwenye bidii hata kazi haijaanza, lakini utaona anafagia hivi, utaona anapanga hivi, utaona niko hivi, utaona amechangamka, utaona ameifurahia kazi. Bidii, alafu anawahi mapema. Kama umejiajiri, nakwambia hata wateja watakupenda sana. Bidii. Na utajiri huko mlangoni muda sio mrefu, kama nilivyosoma hapa. Mithali 21 mstari wa 5. Niko kwenye bidii hiyo hiyo. Mithali 21 mstari wa 5. Kabla sijausoma niwaombe wale ambao umewaajiri ndugu zenu, mtoto wako, sijui mtoto wa dada. Kama ni mvivu mimi naomba umuondoe. Naomba tu. Na ananisikiliza na anichukia au anipende, maana atakutia hasara. Wateja wakifika kwako wakakuta anavyowapokea kwa ulegevu legevu hivyo, hawarudi. Mimi nakwambia, ni kweli unampenda, ni kweli unataka kumsaidia, mtafutie kazi zingine za ulegevu legevu, hazina tatizo. Kufagia mabanda ya bata, kufagia mabanda ya nguruwe, huko anaweza kufanya anavyotaka, lakini kwa wateja bidii. 21 mstari wa 25. Matakwa yake mtu mvivu humfisha, kwa maana mikono yake hukataa kufanya kazi. Hiyo niliyowaambia hapa. Hukataa, anasema hii nini, mimi kweli nichafuke? Mimi nishike girisi mimi kwa kunionaje? Cheki namba hii, namba gani mbovu? Huna hela sasa, ni namba gani? Kwani ukifanya kazi garage ukajipaka girisi hapa na hapa, hata ikiwa nyingine imedondokea usoni, hata huna haja kufuta. Fedha unayopewa haina girisi. Unaogopa kushika masizi ya mkaa hivi tu hivi. Sijui kucha umezifuga, sijui ziko hivi. Ba, mwanangu, dada, kaka, mtoto, huwezi ukaenda unauza mkaa ukavaa suti hivi. Vaa tu nguo ya mkaa mkaa tu, vaa overall hivi. Chini vaa gumboot hivi. Alafu fedha unayopewa haina masizi, haina girisi mwanangu, haina girisi, haina mkaa. Baadaye unakuwa tajiri. Nimesoma hapa sasa hivi, mkono mwenye bidii unaelekea utajiri tu, utajirisha. Mrembo wa wiki hamna. Hamna, kwa herufi kubwa hamna. Na kama umemwajiri huyo, ndio kisa cha wewe kurudi nyuma kibiashara au kikazi. 22 mstari wa 29, hiyo hiyo Mithali. Tunachota hekima za Sulemani. Je, nasoma. Je, wamwona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Huyo asimama mbele ya wafalme, hata simama mbele ya watu wasio na cheo. Bidii ya house girl itamfanya aje kula high table na wazee. Bidii. Lakini mlegevu mvivu ndiye analia jikoni. Mvivu mlegevu ndio sisi tunakula kuku, kunaambia dagaa zile kama bado kama zimekwisha, kesho uchukue zingine. Sisi tunakula kuku, anakula dagaa. Yaani mazingira ya kula dagaa, mwanangu, umeandaa mwenyewe. Maana wewe sio baraka, wewe ni kero, wewe mvivu. Wanachokataza ndio unafanya saa nyingine, unaona. Kuamka mpaka uamshwe. Ngoja nitakupa maandiko ya kulala na kuamka nani saa 4. Unaamshwa, mfanyakazi unaamshwa, umeajiriwa. Wanaenda kazini wakubwa wenye kazi yao wanakuamsha, mfanyakazi wa ndani kwa mfano. Hiyo kazi haipo. Na kama ni mtoto wa dada, sio anakuonea huruma, utakaa, lakini umejinyima mambo mengi mema mengi. Hapa mwenye bidii anaambiwa atakaa pamoja na wafalme. Hawezi kukaa na wasiokuwa na cheo. Wasiokuwa na cheo watalia chini huko upande huu. Nani? Rose, hebu njoo ukae huko. Fatuma, njoo ukae na sisi. Kaa hapa bwana, mwanangu. Hivi. Juisi na mimina nampa jagi. Hapo. Yaani mama naye na hivi, hivi. Mama anakutana na kanyama kazuri ka kuku hapa, labda bawa. Mwanangu kula. Kwa kweli mtoto.
Juzi uliaga hapo ukaenda kwenu, umetutesa mwanangu, umetutesa. Tukiwa tunakuruhusu usikae sana huko, yaani tunakumisi. Sio kwamba nakumisi kwa mambo ya kitapeli, yaani nakumisi kwa kumaanisha mwanangu, yaani tunakupenda, yaani bidii jamani, we mtoto, we mtoto, we mama aliyekuzaa jamani abarikiwe. Wanakutamkia maneno mazuri, mtoto bidii. Sasa hiyo ni mtoto nyumbani pale. Sasa kama ni kazini, mimi nimeshuhudia watu wanapandishwaga kitu inaitwa accelerated promotion kabisa. Amepandishwa cheo mwaka jana, anapashwa apande baada ya miaka 3. Mwaka kesho tena yumo, mpaka watu wananyosha mkono, mkuu, mbona amerudi tena huyu? Anasema yeye amestahili. Bidii. Anakaa na wafalme. Anapandishwa cheo, ana vigezo. Unaona? Ninyi yote mna vigezo. Huyu ana kigezo cha ziada, bidii. Sikia mvivu. Mithali sura ya 6 mstari wa 9 anasema hivi: ewe mvivu. Sio kwamba nazungumza, nasoma. Ni Mithali sura ya 6 mstari wa 9. Ewe mvivu, utalala hata lini? Utaondoka lini katika usingizi wako? Amejifunika shuka. Mama, naona kama mnaondoka. Si nilikwambia jana mkao umeisha. Sasa kwa hiyo, sasa mnaniachaje? Tunakuacha umelala mtoto. Tunafanyaje sasa? Kuna haja kumwachia hata mkate wa kunywa chai huyo? Sio mateso, sio ukatili, lakini sasa unatengeneza mazingira ya kulia kiporo cha jana chai. Hata tena unaambiwa hivi, ule wale uliobaki utakula mchana. Sio tukakuta umepika huko. Sasa mbona ni mchache hautoshi? Unatosha. Alafu wanakwenda wanaongea kwenye gari kama ni mume na mke, wanakujadili namna kukupunguza, wanashindwa kukufukuza. Ni mtoto wa mjomba, tunafanyaje? Mwingine anasema hapana, mimi mjomba nitaongea naye, tumrudishe kijijini. Ni mfano tu, lakini kuna mifano mingi ya kutoa, ni muda tu unanibana, lakini mifano mingi kwenye kazi mbalimbali. Mvivu hatakiwi popote kabisa. 20 mstari wa 4, Mithali sura 20 mstari wa 4. Mvivu. Biblia inasema namna hii: mtu mvivu nasoma, sio kwamba nazungumza. Mithali sura ya 20 mstari wa 4. Mtu mvivu hataki kulima. Nacheka kabla sijasoma mstari, umenichekesha njiani. Acha nisome na wewe ujiandae kucheka. Mithali sura ya 20 mstari wa 4. Mtu mvivu hataki kulima wakati wa baridi, hivyo wakati wa mavuno ataombaomba tu, hana kitu. Wakati wa baridi. Hivi leo jamani, kuna mtu atatoka humu ndani kweli kulima jamani? Baridi. Afa anatetemeka. Baridi. Mimi sitoki jamani. Kusi kitu baridi. Mimi nikishika baridi nasikia mwili wote unasisimuka. Ona, umeota uyoga. Uyoga unaitwa uyoga. Mimi nimeyaona kwa macho haya na uzee wangu na nimeyasikia kwa masikio. Watu wavivu ni kero, alafu ni chukizo sana. Una uwezo kabisa wa kuepukana na uvivu, ukaongeza ukawa ni mtu wa bidii na ukapendwa na historia yako ikabadilika. Alafu kama ni kazi ya kujiajiri utaona mwenyewe matokeo. Mvivu hawezi kufanikiwa kwa chochote. 21 mstari wa 25. Ni hapo hapo mbele. Mithali 21 mstari wa 25 anasema hivi: matakwa ya mtu mvivu humfisha. Narudia, matakwa yake mtu mvivu humfisha, kwa maana mikono yake hukataa kufanya kazi. Mikono inagoma. Mvivu. Mvivu, ndugu zangu, mnaniunga mkono. Ukisoma Mithali sura ya 28 mstari wa 20, mwaminifu anatamkwa kwamba atabarikiwa. Mithali sura ya 28 mstari wa 20 anasema mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele, lakini afanyaye haraka kuwa tajiri hakosi ataadhibiwa. Mimi nataka hiyo sentensi ya kwanza, mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele. Mwaminifu ni katika mambo yote. Pale kama umejiajiri, uwe mwaminifu kwako wewe mwenyewe na kwa wateja wako na kwa watu unaoishi nao na kazi yako hiyo. Lakini kama umeajiriwa, unakuwa mwaminifu kwa mali za hao waliokuajiri, Unakuwa mwaminifu kwa ndoa yao pia, maana uaminifu niliutaja hata siku moja kwa wafanyakazi wa ndani. Unakuwa mwaminifu hata kwa ndoa ya wazee hawa. Usiingie kuharibu. Kama ni mvulana kutembea na mama mwenye mji, kama ni msichana kutembea na baba mwenye mji. Lakini kwenye kazi hizi, kama ni secretary kutembea na bosi, kama ni bosi kutembea na mke wa dereva. Yaani hivi ni vitu vinaondoa uaminifu, alafu nakoelekea sio kuzuri. Mtu mwaminifu anabarikiwa, lakini mtu ambaye sio mwaminifu hakosa ataadhibiwa. Tumesoma hapa. Lakini ukisoma pia Mathayo sura ya 24, mwaminifu anatajwa atainuliwa. Atainuliwa na atawekwa juu. Kama tulivyosoma habari za Yusufu, sitamsoma tena. Aliwekwa juu ya vyote kabisa. Huyo Potifa mwajiri wake akasema vitu vyote anamkabidhi, ila chakula anachokula tu, lakini vitu vyote Bwana Yusufu naviacha mikononi mwako. Mathayo sura ya 24, nisome mstari wa 45 mpaka wa 47. Neno la Bwana linasema namna hii: ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili? Imeongezeka kacheo kake kadogo tena. Ni mwaminifu lakini mwenye akili, ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake awape watu chakula kwa wakati wake. Ni heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta akifanya hivyo hivyo. Amini amini nawaambieni, atamweka juu ya vitu vyake vyote. Atamweka juu ya vitu vyake vyote mtumwa huyu mwaminifu. Nakumbuka neno uaminifu tafsiri yake ni kujisimamia. Hakuna anayekuona, hakuna nyapara, hakuna msimamizi. Umeaminiwa. Kumbuka hapa Yusufu na Potifa. Potifa hayupo, lakini Yusufu maadamu yupo, Potifa anaamini kila kitu ni salama, na Mungu anakuwa upande wa mtu mwaminifu siku zote. Kwa hiyo hilo naomba mlijue kwamba uaminifu unalipa, utainuliwa. Na hiyo Mwanzo 39 ndio ya Yusufu. Wacha niisome pia uone inavyolipa. 39, Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye. Na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake huyo Yusufu. Na Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na juu ya yote yaliyomo, akayaweka mkononi mwake. Kwisha. Akawekwa juu ya vyote. Uaminifu. Hata ukienda kusoma mbele kidogo, kama ingekuwa ni swala la ndoa, kwenye ndoa nilimtaja Yusufu alipolazimishwa na mke wa Potifa kuzini naye, akakataa, anatunza uaminifu. Amekumbuka, hajanisikia mimi nilikuwa sipo, lakini amesoma nadhani andiko kwamba awe mwaminifu kwa vitu vyao, lakini kwa ndoa yao pia. Sasa namna nyingine ya kutunza na kulinda fursa, utii. Hakuna mtu atapenda awe na mwajiriwa, au hata kama umejiajiri, kama wewe sio mnyenyekevu kwa watu, ni kiburi. Wewe ni mwenye duka ni kweli, lakini umeshika kiuno, unamwambia mteja hiyo hapo, anakuuliza hiyo ni hiyo shilingi ngapi ile? Unamwambia hebu ilete hapa, ni yani unamtuma ateremshe akuletee hapa ndio mpe bei, au unampa bei. Umekaa tu hapo tu ulipokaa. Sasa hapo ni imechanganyika uvivu, imechanganyika na kiburi. Sio mnyenyekevu alafu mvivu, umekaa pale miguu umetundika juu ya stulu hapo, unamtajia bei. Mimi nadhani mtu mzuri mwaminifu mnyenyekevu ni mtu yule anasimama kwanza. Mteja akiingia unasimama, unamkaribisha, unamsalimia kwa vizuri, kwa lugha nzuri, alafu unampokea vizuri, alafu anachosema akitaja umeshatungua pale, umeshampa aguse, aseme. Akisema bei, mnaongea katika amani. Sasa utii unaenda kwa pande zote, pande zote kabisa, kwa mwajiriwa, kwa mwajiri, kwa mwenye kujiajiri. Utii na unyenyekevu unalinda hiyo fursa iendelee mbele. Kama ni mfanyabiashara, niseme watawasiliana watu au watu nao watendea utii na unyenyekevu, watafanyika kuwa tangazo ya kazi yako kwa ajili unavyowatii, unavyowanyenyekea. Lakini kama umeajiriwa, sikiliza maandiko yako. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 18 mpaka wa 19. Nikusomee mstari wa 18 mpaka wa 19. Neno la Bwana linasema namna hii.
Petro wa kwanza. Injili ni tamu kiasi kwamba mpaka naitamani mwenyewe kusema kweli. Petro wa kwanza ile sura ya pili ni mstari ule wa 18 na 19, anasema enyi watumishi watiini bwana zenu kwa hofu nyingi, sio wao walio wema na wenye upole tu, bali nao walio wakali. Maana huu ndio wema hasa, mtu akivumilia huzuni kwa kumkumbuka Mungu pale ateswapo isivyo haki. Unajua, mtu anaweza akaajiriwa akatarajia kwamba huyu aliyemwajiri atakuwa mpole kama alivyotaka yeye. Unaweza ukaajiriwa na mtu mkali by nature, au kabila lao wote ni wakali, utambadilishaje awe kama kabila fulani? Unajua Mungu alivyotumba kila mtu na huruka yake. Alafu ndiye anakuambia sio wale walio wapole na wema tu, bali hata wakali. Ni wewe kazi yako ni kutii ili ajira yako iendelee. Kutii na kunyenyekea, kile unachoagizwa ndio unafanya. Sasa mtu ambaye sio mtii ni mbabe, ni mbishi, yale anayokatazwa ndiye anafanya. Hiyo fursa haipo, au niseme ipo kama haipo. Maana wakilazimika kupunguza watu utapunguzwa. Kama ni wewe peke yako uko pale, wako tayari kutafuta mahali pengine. Mimi niliwahi kusikia mtu anamwambia rafiki yake, tena jirani yake, uje unitafutie mfanyakazi wa ndani bwana. Anasema si unaye? Anasema hapana. Huyu nikimpata mwingine kwa kweli huyu nadhani tumrudishe kwao. Kwa sababu ya ubabe, kiburi, sio mnyenyekevu, sio mtii. Wewe unaongea na mwenye kazi yake huyu aliyekuajiri, mikono iko mfukoni. Kweli itakuwaje? Au umemshikia kiuno, au umemkunjia uso, hapo umeweka matuta. Hujampiga, hujamtukana, lakini unavyosomeka ni kama vile ni sawa na wewe. Mahali pengine anasema kama ungechelewa ningekuajiri mimi. Na haitatokea sasa. Lakini sasa hii inakwenda kula kwako. Itakugharimu wewe kwa sababu mazingira unayotengeneza inakwenda kula kwako, kusema ukweli kabisa. Na ukisoma Timotheo wa kwanza ile sura ya 6 mstari wa 2, utasikia andiko lingine pale kwa watu ambao wanaajiriwa na ndugu zao, au labda ni mtu wako imani moja wanasali pamoja, au labda alisoma na baba yake, sasa analegea na kudharau kila kitu, au anafanya anavyotaka kwa sababu anasema utanifanya nini? Mimi ni mdogo wa mama, yani mke wako labda ni mdogo wake, mmempa nafasi awafanyie kazi. Na ndio maana nimetangulia kusema kwamba hata kama ni ndugu, ni mtoto, akiwa ni mtu hana vigezo hivi ambavyo nafundisha hapa, anakwenda kuleta hasara kwenye hiyo kazi, aondoke. Na ananisikiliza mimi ndio nimetoa kibali, aondoke. Anilaumu mimi, asikulaumu wewe, aondoke. Anakuja kuleta hasara. Kipengele kikubwa ndio hichi, utii na unyenyekevu kama hana. Sikia Timotheo wa kwanza sura ya 6 nimesema mstari wa 2 anasema namna hii: na wale walio na mabwana au na bwana waaminio, yani walioajiriwa na watu waaminio, wasiwadharau kwa kuwa ni ndugu, bali ni afadhali wawatumikie, kwa sababu hao washirikio faida ya kazi yao wamekuwa wenye imani na kupendwa. Mambo hayo ananiambia mimi sasa, na wala Timotheo, Paulo alikuwa anamwambia Timotheo, mambo hayo uyafundishe, na mimi nayafundisha. Unaweza ukapata neema. Tuna tabia hiyo mara nyingine kazi zikitokea tunasema jamani, tusaidiane wenyewe hapa kwa hapa, sisi wenyewe hapa. Kama kuna kazi mahali fulani, kama kuna mtu anahitaji kazi jamani, au ana mtoto, kazi iko hapa. Sasa kwa kuwa ni ndugu, basi analegea, anafanya anavyotaka. Mnisikilize ninyi. Imefikia mahali mtu anasema kabisa ukitaka kuajiri, ajiri mtu kutoka imani nyingine, sio imani yako, kwa sababu hawa watu ni watu ajabu ajabu. Na ni kweli sometimes inakuwa hivyo. Kwa hiyo mimi nakuponya kwa hilo, wewe endelea kuheshimu, endelea kuwa na utii ule ule. Ehe. Lakini njia nyingine ya kutunza fursa yako idumu ni busara. Sheria inasema hivi, kanuni zinasema hivi, taratibu zinasema hivi, lakini busara itumike. Humu ndani huwa tunafanya hivi, tunafanya hivi, tunafanya hivi, lakini busara ya huyu mwajiriwa, ya huyu ambaye amepata fursa hii, busara yake inategemewa sana. Na kama ni mfanyakazi au ni mwajiriwa au ni mwenye fursa hii, ana busara. Tunasoma andiko hapa, anasema upendeleo utaelekea kwake. Jambo lolote zuri ikitokea, utaona anatajwa yeye.
Mimi niliwahi kuona kabisa mtu anatoka mjini na muhindi amekula, alikuwa amenipa lifti, lakini anakula muhindi, amenunua muhindi wa kuchoma, anakula anakula, naona amebakiza nusu nzima. Naambia sasa hii nusu ni mbovu, asema nampelekea mfanyakazi wangu. Ni mtoto mzuri sana, yani sijui nitafanyaje. Naona yani anamzungumza vizuri, anampa kakitu kama hako kadogo, na sio hako tu, saa nyingine mahali pengine, hata kwenye ofisi zetu. Nimeona katika ofisi kila bosi amekula amebakiza kitu, anamuita mhudumu au dereva wake, amwacha sekretari, anamwacha msaidizi wake, anamuita huyu, anamuita huyu. Ni kwa sababu ya utii wa mtu na unyenyekevu wake. Kwa hiyo ya busara, sio unyenyekevu huko, nimeshahama huko, ile busara. Mithali sura ya 14 mstari wa 35, Biblia inasema upendeleo wa mfalme umwelekea mtumwa atendaye kwa busara. Mithali 14 mstari wa 35. Nilipofundisha ndoa nikasema upendeleo wa mume umwelekea mke atendaye kwa busara. Upendeleo wa mfalme umwelekea mtumwa atendaye kwa busara. Kwa hiyo busara inategemewa sana katika utumishi huu na utumwa huu saa nyingine. Na Mithali 17 mstari wa 2 pale anatamka kabisa, labda nisome usikie anavyostahilishwa. Hata huyu ni mtumwa, lakini kwa ajili ya busara zake anastahilishwa kama mtoto. Na hayo ndio tumefundisha. Na uko na wafanyakazi wa nyumbani mmewaajiri, mwahesabu kama watoto wenu. Inampendeza Mungu sana hiyo, badala ya kuona kama ni watumwa sijui wafanyakazi, kwa hiyo unaweza ukamfanya chochote. Hapana, watumwa wazuri. Sasa watumwa wenyewe ndio wanatengeneza mazingira ya kupendwa au kuchukiwa, kukubalika au kutokukubalika. Mtumwa unaandaa mwenyewe. Sikiliza Mithali sura ya 17 mstari wa 2, anasema mtumwa atendaye kwa busara atamtawala mwana atendaye mambo ya aibu. Tena hapo ndio kuna ujumbe wangu, tena atapata sehemu ya urithi kati ya ndugu. Unakuja kushangaa mtumishi au mtumwa anaingia kwenye wosia. Mtu mwingine ana hadhi ya kuingia kwenye wosia ni mtumwa au mtumishi. Kama amefanya mambo yote kwa busara na kwa uaminifu, tuna historia naye, basi anahesabika kama mtoto anaingia katika wosia. Lakini la mwisho sio kwa umuhimu, ili iweze kudumu kabisa hiyo fursa yako, kama nilivyoahidi kukwambia, ni ya mwisho sio kwa umuhimu, ni kwamba usimsahau Mungu. Usimsahau Mungu. Muda umekwenda, nikupe maandiko uje usome mwenyewe, alafu nitafafanua kidogo nimalizie. Andika Kumbukumbu la Torati sura ya 12, sura ya 8 mstari wa 12 mpaka wa 20. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 12 mpaka wa 20. Alafu andike Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 17 mpaka wa 19. Usimsahau Mungu, kumbuke Mungu, mtangulize Mungu, utadumu katika fursa yako. Timotheo wa kwanza nimesema sura ya 6 mstari wa 17 mpaka wa 19. Andiko la mwisho sio kwa umuhimu katika usimsahau Mungu ni Samueli wa kwanza ile sura ya 2 mstari wa 6 mpaka wa 8. Pale anaposema kwamba Mungu ana uwezo wote. Ana uwezo wa kuinua juu, ana uwezo wa kushusha chini, ana uwezo wa kuua, ana uwezo wa kufanya hai, ana uwezo wa kutajirisha, ana uwezo wa kufukarisha. Sasa huyo sio Mungu wa kucheza naye, sio Mungu wa kudhihaki. Huyu ni Mungu mkumbuke, kwanza ndiye aliyefungua mlango ukapata hiyo fursa, kama nilivyokupa Warumi 11:33 mpaka 35. Tumepata hizi fursa kwa neema ya Mungu. Kwa hiyo tusimwache, tumkumbuke, lakini pia tusiache kumtanguliza katika hatua zetu zote. Hapo fursa yako itakuwa salama, utaendelea. Namba zangu za simu nikupe utakapokuwa umeendelea, umefanikiwa kutokana na elimu hii, usinisahau kunipigia, kunipongeza, hata kwa maneno, hata kuniombea. Ni 0767 493 793. Narudia 0767 493 793. Namba yangu nyingine 0784 493 793. Ni mwalimu, ni mchungaji Dr. Jacobo Mutash, nachunga kanisa la EAGT Kiloleli Mwanza. Nikushukuru sana kwa kunipa muda wako, lakini nikwambie kwamba usiache kuitazama siku zote Sibuka TV. Tunakuwa na kipindi hiki cha jamii na maadili kila siku ya Jumatano saa 4 mpaka saa 5, saa 4 mpaka saa 5 kila siku ya Jumatano, alafu marudio yake ni Jumamosi saa 6:30 mpaka saa 7:30. Kingamuzi ni Azam Channel, other channels, alafu namba 1 Azam, other channels. Ukimaliza pale regional inakuja religion, alafu other channels, channel namba 1. Ndugu yangu, Mungu akubariki sana. Sasa nikuombee, nikuache katika mikono ya Bwana. Baba Mungu mtakatifu, ninakuja na mtazamaji wako huyu ambaye amekuwa mwaminifu, amechukua muda wake wote kusikiliza mafundisho haya. Naamini ya kwamba amepata msaada kama nilivyopata msaada mimi. Naomba umsaidie aendelee katika fursa uliofungua mlango akaipata, ayazingatie haya yote uliyosema naye, na Roho Mtakatifu mwaminifu endelea kumkumbusha kila inapoitwa leo, na umpe tafsiri kamili ya neno hili. Sifa na utukufu Baba nazirudisha kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Bye.